Lakini kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad aliyomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba usiuangamize umma wangu mpaka siku ya Kiyama. Na ndio maana leo hakuna adhabu. Na ndio maana imefika mahala hata watu wanaofanya mambo ya kulawitiwa wakaitwa mashoga, na wao sasa wana nafasi ya kutamba na kusema, kwani hamna mada nyingine za kusema zaidi ya hiyo tu? Kwani si maamuzi yetu wenyewe tumeamua kufanya? Kwani wewe kinakuuma nini? Watoto wa mjini wanasema wame left group. Yote kwa sababu Mungu hataki kutuadhibu sasa. Kwa sababu unaposoma historia ya watu waliopita walipokuwa wanafanya makosa, Mungu alikuwa anateremsha adhabu hapo hapo, wanadidimizwa. Kadhabati Thamudu wa Adun bilqariya fa amma Thamudu fa uhliku bitaghiya wa amma Adu fa uhliku biri'in sarsarin atiya. Waliangamizwa kwa vitu kama hivi. Lakini kutokana na dunia tunayokwenda nayo sasa, mataifa makubwa wanatulazimisha tukubali vile wanavyotaka. Na ndio maana leo ukiangalia mfano wa kamari, betting, unaweza kukuta mpaka imamu wa msikiti ana beti. Au mashehe naongopa. Unajua maimamu siku hizi vijana, Maimamu siku hizi vijana, na ukifanya masiala unakuta wanabeti hawana shida yoyote. Lakini si hivyo, leo unamkuta mtu anavaa Sport Pesa mpaka msikitini anaingia nayo. Uongo kweli? Hana wasiwasi. Diamond akaona kumbe kuna upigaji wa hela, naye akaeka Wasafi Beti. Yanga na Simba Sport Pesa, Simba Mobeti, sijui M bet, sijui nini, ujinga ujinga tu. Lakini ndugu zangu, hii ni kamari, na kamari Mwenyezi Mungu ameikataza. Anayevaa Sport Pesa na kutembea mtaani, kila anayesoma lile neno, basi na yeye aliyevaa anaandikiwa dhambi. Vipi unakuja nayo mpaka msikitini na wala huogopi chochote? Yanga na Simba, mi napenda mpira, lakini Yanga na Simba nazichukia kwa sababu ya Sport Pesa. Nikaamua kuhamia Azam. Lakini hao wanaojifanya viongozi wa timu za mpira wenye majina ya Kiislamu, wanakwambia wanakwenda hija, nimeshaenda umra nakwambia, lakini ndio kiongozi wa kuvaa Sport Pesa. Anamwambia Mungu, hela umenanipa na uniambii chochote. Manake ndio hiyo. We kama unajisifu una hela na unacheza kamari, manake unamwambia Mungu, hela umenipa na uniambii kitu. Unajua baadhi ya nyakati mimi namwambiaga Mungu, Mungu, mbona kama vitu vingine unavitafuta mwenyewe vile? Alafu najiuliza swali, kwa nini Shafi unasema navitafuta mwenyewe? Yaani kama nahojiana na Mungu hivi. Namwambia Mungu mfano swala, Allahu akbar, Allahu akbar, adhana inapigwa, watu wanacheza draft, mtu anabeti, mtu anauza biashara yake, mtu anafanya mambo yake. Mungu ungejalia zinatoka bakora. Yaani mtu anakula fimbo, anayempiga hamuoni, ili asalimike na zile bakora akimbilie msikitini. Kuna mtu asingeswali? Mabwana, kuna mtu asingeswali? Yaani siku ya pili saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana? Lakini Mungu, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Kakuacha mwenyewe njia mbili, Ukitaka fata, ukitaka acha. Alichofanya Mungu akakuwekea malaika wawili, wa mkono wa kulia anaandika kheri na mkono wa kushoto anaandika dhambi. Ukifanya dhambi wa kushoto ana noti, ukifanya kheri wa kulia anaandika. Kisha utakwenda kukutana nazo siku ya Kiyama.